Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Vile vile nachukua nafasi hii kuwapongeza Simba na Azam vile vile kwa kuingia fainali, kwa sababu zilikuwepo timu nyingi na tulikuwa tunapambania kitu hiki hiki. Sasa hivi kimebakia tu kwamba ni nani ambaye atakuwa mshindi wa Mapinduzi kwa mwaka huu, mwaka 2022. Lakini kubwa zaidi nikiangalia kwa upande wangu katika timu nzima hatuna majeruhi. Watu wote tuliokuwepo nao katika kikosi chetu, wale wale tuliopambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia katika hatua hii, tuko vizuri kabisa na tuko tayari kwa kupambana katika fainali hii. Ila tunaingia kwa tahadhari kubwa, tunawaheshimu Simba. Tulicheza nao kule nyumbani kwenye mechi za ligi yetu ya NBC, walitufunga 2-1. Hilo tunalifahamu. Kwa hiyo vile vile tunachukua nafasi kama timu ya Azam FC katika mashindano haya, kwa sababu bado tunaendelea na mechi zetu kule Tanzania bara. Ni sehemu kubwa sana ya maandalizi makubwa, lakini kubwa zaidi tuna concentration katika hii fainali ya Mapinduzi Cup.
Habari za jioni. Kwanza nina furaha na napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumefikia, hatua ya fainali. Kwa kuzungumzia kwa upande wetu, wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi, viongozi wote, tuko vizuri, tuko na morali mzuri na tuna hali ya kupambana katika mchezo na kuweza kuchukua kombe. Hakuna hofu yoyote wala doubt yoyote, wachezaji wote wako vizuri. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri sababu timu zote ni timu kubwa, na sisi kama Azam FC tunawaheshimu Simba, lakini tutapambana kuweza kuchukua hili kombe. Asanteni.